Itakiwa mimi nimpige Shabani Kaonewa kwa KO ndio niweze kupata ubingwa Dar es Salaam. Yeye ndo ana ndoto ya kupigana na mimi kwa sababu yeye hajulikani sasa. Tumempata ni mtoto wa 10 kwa Mandonga Mtukazi, na ana hasira ya kuja kulipa kisasi walompiga baba yake. Yaani bondia yote anakuja mbele nampitia kama kipanga. Hakuna sema anaonewa Mandonga Mtukazi. Ukinipiga kama nimekupiga, nikimpiga nimempiga tu. Mwakinyo
Unaweza ukapigana na Mwakinyo pambano likitokea?
Ni nani Mwakinyo huyo? Mwakinyo ni nani huyo?
Bondia wa Tanga.
Yuko hapa Tanzania?
Kwa Mwakinyo mfahamu.
Labda nifuatilie story yako sababu huyo Mwakinyo anaweza kawa ananifahamu mimi, mimi simjui.
Tumeona pambano lako rematch ile ambayo ilifanyika pale Leaders Club, bado imeendelea kuwa ni kama umiliki wa Kaoneka hivi, anaendelea kutamba akiwa kwenye ring. Pengine ni jambo gani au ugumu ulikuwa wapi pengine kumpiga nani Shabani Kaoneka?
Hamna ugumu wowote uliofanyika, na nadhani watu wameona kama Mandonga anakuja na suga gani. Nimekuja na ngumi inaitwa Kirumbirumbi, na mwisho wa siku kwamba Kirumbirumbi ameona kazi yake aliyofanya ya katika mapambano yote, na umeona utofauti wa Mandonga, kama Mandonga kabadilika kiasi gani. Usema sasa wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kuna pointi za mezani. Kwa hiyo kutoa suluhu na mtu nyumbani kwake inakuwa ni kazi ngumu sana. Itakiwa mimi nimpige Shabani Kaonewa kwa KO ndio niweze kupata ubingwa Dar es Salaam. Lakini Mungu amesaidia, tumemaliza pambano. Kwa hiyo ameweza kushinda yeye kwa pointi za mezani zilompa ubingwa yeye. Lakini nadhani sasa hivi Shabani Kaonewa kaona kama Mandonga Mtukazi sio mtu yule tulomchukua masiala. Mandonga ni mtu mwingine kabisa.
Kwa hiyo unahisi kwenye ile pambano pengine kuna sehemu umeonewa na majaji?
Hakuna sehemu anaonewa Mandonga Mtukazi. Ukinipiga kama nimekupiga, nikimpiga nimempiga tu. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Sijawahi kuonewa na simkufuru Mungu. Na ndio maana mpaka kesho naendelea kutrend zaidi na zaidi.
Kwenye mapambano mengi haya mawili ambayo hujafanya vizuri, Kaoneka yeye huwa kuna nani moja alisema pengine yeye wewe ukipigwa ndo unapata promo zaidi, pengine akawa anawatupia madongo pia waandishi kwamba pengine tunampa promo zaidi Karim Mandonga.
Yaani promo, Mungu ndo anafungua fursa za promo, kwa sababu waandishi wa habari ni wengi kuchukua habari na kuipeleka habari duniani. Walimwengu wengine wasioshuhudia habari hiyo au walioshuhudia wakaipata rahisi zaidi kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo Karim Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Ndio maana hivi unavyoona Mandonga nishatoka kupiga pambano lingine Tabora, ambapo pambano hilo ngumi hiyo inaitwa Kusanya Kusanya, ambayo imetumika Tabora. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi, sijawahi kupoa. Kwa hiyo Shabani Kaonewa ataendelea kuonewa tu daima milele. Huu wakati wa Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi.
Una ndoto ya kumpiga KO Shabani Kaoneka?
Sina ndoto ya kumpiga KO na sina ndoto ya kupigana naye kwa sababu mimi ni icon ya Tanzania. Yeye ndo ana ndoto ya kupigana na mimi kwa sababu yeye hajulikani sasa.
Lakini kila pambano unapigwa.
Ndio maana naenda mjini. Mandonga Mtukazi mtu wa kazi. Yaani siku zote ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga, nimekupiga tu. Yaani tajiri wa mabondia sasa Tanzania, Mandonga Mtukazi. Nilibadilisha maisha yangu kupitia ngumi.
Kwa tutarajie rematch nyingine labda season 3.
Kabla ya kutarajia rematch, yani bondia alopata umaarufu kwa ajili ya kupigwa, Karim Mandonga Mtukazi mtu wa ndege. Yaani kapanda mandege, kaishi maisha ya watu kwa sababu ya kupoteza pambano langu. Duniani nzima hakuna bondia awahi kutokea kama Mandonga. Unapigwa unapata umaarufu. Ni jambo la kigeni hilo kaka. Ni swala la kumheshimu sana Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa miguu yote miwili na mikono yake miwili.
Bana, juzi tumekuona huko na King Kiba mko gym. Kuna kipi tutarajie? Ma ilionekana kama ni picha, kuna kitu kinakuja.
Mi King Kiba ni swaiba yangu, King Kiba namkubali sana. Ni toka zamani. Unajua kwa sisi wana michezo unakuwa na watu wako ambao unawapenda na unawakubali sana. Kwa hiyo King Kiba toka long time ago namkubali sana. Toka ile shule ya msingi Kigoma Cinderella ile. Long time ago ujue.
Lakini pia tumeona kwanza tukupe hongera.
Yeah.
Tumeona umepata mtoto. Na kwenye post yako inaonyesha kwamba ni mtoto wa 10.
Nashukuru sana. Yeah.
Na ni taarifa watu walishangaa, nilisoma comment pale watu walishangaa kweli Mandonga ni mtoto wa 10?
Wengi lazima wasuke kwa sababu wanajua kabisa mabondia au wana michezo wengi sio ni watu ambao hawakupenda sana mapenzi. Lakini mimi Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Mungu amenifungulia kudra zangu, amenifungulia baraka zangu. Bwana Mwenyezi Mungu amenisaidia. Siku ya Jumapili iliyopita, bwana tumempata mtoto mwingine anaitwa Bizulfa. Tumempata ni mtoto wa 10 kwa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi ni baba wa familia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na anavyozidi kunibless Mungu kunipeleka sehemu nyingi, nikapata connection, nikapata mifumo mingi. Nashukuru sana kwa hilo, ili iweze kuwalea familia wasipate usumbufu wote kama maisha leo.
Unasema wale watoto pengine ungeweza kufungua promotion ukawa na mabondia wako ambao unawarani.
Sio ningeweza kufungua promotion. Mimi nina bondia wangu katika familia yangu, mtoto wangu nilomzaa.
Na ambao mtoto wangu wa tatu anaitwa Mandonga Junior anajipanga kwa bidii na ana hasira ya kuja kulipa kisasi walompiga baba yake. Yani yeye anakuambia shida yake kubwa ni hiyo tu, kwamba kila alompiga babangu wajipange. Mandonga Junior yani sio mtu wa kawaida, yani ndio kama jini makata. Kwa hiyo huyu anakuja muda wote na wakati wote watamuona.
Sawa, tumalize pengine baada ya kukuona Leaders Club, labda safari inayofuata ni ipi?
Mandonga mtu kazi hapa nilipo niko na mikataba na promoter kubaliana nao kama kazi inakufanyika wapi na mkoa gani. Inawezekana ikawa jiji la Dar es Salaam Tanzania, inaweza ikawa nje ya Dar es Salaam kama Mwanza, Dodoma au Kigoma au wapi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijapata bado miongozo ya viongozi mapromota kwamba kazi gani inayokuja mbele. Ndio hapo nitapoipokea na nitapoweza kutangaza slogan ya ngumi yangu na kuja na ngumi gani sasa.
Mandonga anachaguaga bondia wa kupigana naye.
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bondia yote anakuja kwangu mimi nampitia kama kipanga. Sijawahi kuchagua. Yaani bondia yote anakuja mbele nampitia kama kipanga. Yaani sinaga kupoa.
Uliahidi baada ya pambano na Kaoneka pengine ukawa unamtaka Mwakinyo. Niliona baadhi ya nani ukawa unazungumzia issue Mwakinyo. Unaweza ukapigana na Mwakinyo pambano likitokea?
Mwakinyo ni nani? Mwakinyo huyo? Mwakinyo ni nani huyo?
Bondia.
Bondia wa Tanga.
Yuko hapa Tanzania?
Bondia
Tanzania wani.
Da, bado sijaweza kumfahamu.
mkubwa kabisa.
Bondia wa Tanzania namjua Twaha Kiduku, Shosho Bendera Chuma, Mlingoti Chuma, namjua Selemani Kidunda, namjua Dullah Mbabe, na wajua wengi kuna Wasmaili Gada tano, Goda Bucha, mabondia wengi wakina Mfaume Mfaume, ni mabondia wangu wako wengi sana, wakina Idi Pialali, na wajua wengi, lakini huyo bondia sijamfahamu bado.
Kwa Mwakinyo mfahamu.
Labda nifuatilie story yako, sababu huyo Mwakinyo anaweza kawa ananifahamu mimi, mimi simjui.
Na ilionekana juzi akiwa akimuomba mama, anasema kuna watu wanamkwamisha kwenye safari yake ya mafanikio. Hata ile ukubahatika kuiona kweli?
Hapana, sijaweza kuiona hiyo. Kwa sababu kitu ambacho Mandonga mtu kazi nimefanikisha ukiona nitakiongelea kiuhalisia. Na kama sijakibahatika ukiona siwezi kuongelea uhalisia. Niko katika mtandao lakini hilo sijawahi kuliona. Ya.
Asante.
Asante sana kwa hilo. Mungu awabariki.